Jamani, subiria kwamba huyo hapa, hiyo ilikuwa
Oya.
Kaka, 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 punguza jazba, kaka, punguza jazba.
biashara. Umesikia?
Anazingua huyu
Hiyo ile ilikuwa ni ya
Ndugu
atatumaje atumaje pesa
biashara.
mtazamaji, kuna utata hapa unaendelea kidogo, itabidi tutulize kwanza.
zote hizo mwanangu huyu.
Kaka, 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 punguza jazba kwanza.
Subiri kwanza, tutalipana, umesikia
Oya, mimi mwanangu sielewi,
Punguza jazba kakangu, punguza.
mjomba? Umesikia?
sielewi mwanangu.
Tutalipana taratibu mjomba.
Utalipata wapi mwanangu, mimi sielewi.
Kaka, punguza, punguza kwanza jazba kaka.
Umesikia?
Oya.
Kaka, punguza jazba. Mambo vipi mtazamaji wa Eko TV? Kwa majina naitwa mtangazaji Mdori, usisahau kusubscribe channel yangu pale YouTube. Leo tupo katika mtaa Msakuzi Kusini. Nakumbuka tunamjua yule ndugu yetu Hamisi ambaye tushai kumoja hapo mwanzo, katupigia simu kuna tatizo limempata. Itabidi tumhoji mwenyeji wetu nini tatizo. Habari yako kaka?
Salama dada. Kwa majina naitwa Most Honest. Nimekuja kuwapokea kwenye mtaa huu wa Msakuzi. Kuna ndugu yetu, rafiki yetu Hamisi amepata changamoto kidogo. Alimtumia demu wake hela kule Zanzibar. Sasa demu wake amemblock na hiyo hela kashaitumia. Kwa hiyo sasa hivi demu wake hapatikani.
Ah, sawa, unaweza kutupeleka eneo la tukio?
Ndio niko tayari.
Haya, cameraman nifuate. Haya, ndugu mtazamaji, na kukumbusha tena usisahau kusubscribe channel yangu ya Eko TV pale YouTube. Kuna ni mawingu kidogo lakini hali ya hewa ipo nzuri. Kwa hiyo Hamisi, kwa nini alimwamini hivyo mtu kwa haraka hadi kumtumia hela?
Dada, si unajua kwenye mambo ya mtandaoni humu unaweza mkaaminiana au ukamwamini mtu kama, yani tuseme mtu ulimwamini tu ukajua kwamba huyu ni mtu mwaminifu, ukaamua kumtumia kwamba huyo mtu atakuja. Unajua huu mtandaoni matapeli wamekuwa wengi sana.
Kweli kweli kabisa. Jamani mtazamaji, naona tunakaribia kufika eneo la tukio. Odi.
Karibu karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Eko TV, tunaona tumefika hapa eneo la tukio, tumekuta kuna utata kidogo unaendelea kati ya Hamisi. Nadhani unamkumbuka. Huyu ni yule Hamisi ambaye tushe kumfanyia interview hapo mwanzo. Kuna mazao fulani walimkuta. Vipi ndugu yangu? Mbona upo hivyo?
Ya, asante sana ndugu media. Da, nimepatwa na matatizo makubwa sana, huwezi kuamini yani.
Matatizo gani? Tunaona unalia ghafla.
Da, nakwambia yani wewe acha tu. Huyu ndugu yangu hapa ananidai, nimepatwa na majanga. Subiri basi nielezee kwanza.
Elezea nini mwanangu, mimi sielewi mwanangu.
Nimepatwa na majanga, nilikuwa na mwanamke mmoja na date naye.
Mwanangu sikiliza mwanangu.
Subiri kwanza basi, kwanza babu nielezee. Subiri kwanza nieleze kwanza.
Sikiliza mwanangu, utakupasua
Subiri kwanza.
Kaka, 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 tunaomba punguza jazba kidogo.
sasa hivi.
Itabidi tumweze nini kimemkuta. Na kamwaminije mwanamke hadi kumtumia hela kubwa kama hivyo. Habari yako kakangu?
Ah, salama salama. Kuna mwanamke mmoja yuko hapa na picha yake kwamba kuna hela nimemtumia kimakosa, aliniambia kwamba nimtumie 20,000, nikajikuta nimetuma 400,000. Kwa afu hiyo hela ilikuwa ni ya biashara mimi na mwanangu na huyo hapo. Kwa hiyo jamaa ndo ananidai yani. Yaani
Pole sana kakaangu. Unaweza kutuonyesha picha huyo mdada tukamuona kama unayo lakini.
picha yake ninayo hapa kwenye simu, iko hapa. Picha yake dada mwenyewe ndo huyo hapa. Tulikutana tu mitandaoni tukaanza kudate kimahusiano, huyo hapa na picha yake. Huyo hapa. Anaitwa Mariam. Huyo umemwona huyo hapo. Kwa hiyo naomba ndugu yangu yani da, kama ungekuwa unaweza hata mnisaidie. Sasa hivi nikipiga simu hapatikani, kani block kutoka nimetuma hela kimakosa.
Pole sana kakaangu.
Da, nakwambia ni acha. Sasa kama unaweza kanisaidia chochote yani hapa hivi data mtafuta sasa nitampataje? Alafu ipo Zanzibar kwa bibi yake.
Oya mwanangu sikiliza mwanangu.
Asa kwa hiyo kakaangu hapo utafanyaje ili uweze kupata tena hiyo hela tena?
Yaani hapo nataka hela yangu sielewi, unajua tena. Oya. Unasikia mwanangu?
Maana hapo inaonekana ushapoteza hela kubwa.
Ni kweli sana dadangu, ila
Yaani mwanangu sikiliza basi. Yaani hapo mwanangu mimi
Kaka,
ni kweli sana dadangu, ila sasa ndio maana nilikuwa naomba kwamba jamani subiria
sielewi. Oya. Oya.
kaka, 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 punguza
kwamba huyo hapa hiyo ile kwa biashara.
Oya
jazba, kaka, punguza jazba.
Umesikia?
anazingua huyu
Hiyo ile ilikuwa ni ya
Ndugu
atatumaje atumaje pesa
biashara.
mtazamaji, kuna utata hapa unaendelea kidogo, itabidi tutulize kwanza.
zote hizo mwanangu huyu.
Kaka, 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 punguza jazba kwanza.
Subiri kwanza, tutalipana, umesikia
Oya, mimi mwanangu sielewi,
Punguza jazba kakangu,
mjomba? Umesikia?
sielewi mwanangu.
punguza.
Utalipata wapi mwanangu, mimi sielewi.
Tutalipana taratibu mjomba.
Kaka, punguza, punguza kwanza jazba kaka.
Umesikia?
Oya.
Kaka, punguza jazba.
Huyu anazingua huyu.
Tutalipana taratibu babu. Mimi nimetuma tu bahati mbaya
Utalipata taratibu wapi mwanangu, mimi sielewi.
Punguza jazba kakangu,
kimakosa tu.
Hakuna, mimi sielewi mwanangu.
punguza. Kaka, punguza jazba. Subiri kwanza ni moji.
Oya.
Kwanza kaka, punguza jazba. Ngoja kwanza ni moji.
Huyu anazingua huyu sister huyu.
Punguza jazba, punguza jazba.
Yaani ndugu dada media no baba atatusaidia hata kumtafuta kwa njia nyingine kama nitampata, maana toka nimemtumia ndo mimi.
Yaani hapa mimi sielewi.
Kakaangu Hamisi. Ulimwaminije mwanamke ambaye umjua hata siku moja umekutana naye tu huko mtandaoni na kuanza kumtumia hela?
Da, yani kwa jinsi dada yangu alivyokuwa amenivutia, nilimpenda tu ghafla tukaanza tukawa tunawasiliana hapa tuna chat, alinipa hadi namba yake. Sasa juzi akasema anataka kuja, yeye yuko Zanzibar kwa bibi yake. Kwa akasema anataka Idi ikifika aje kula huko Dar es Salaam. Kwa akaniambia nimtumie shilingi 20,000. So nikakosea, tulikuwa tuna hela ndugu yangu ilikuwa zaidi ya hiyo hapo, nikajikuta nimemtumia 400,000.
Ah, na kaka kuna swali nataka nikuulize. Kwa hiyo mnataka kuniambia mlichanga hela huyu kwenye akaunti mkaweka hela moja.
Ndio.
Kwa hiyo mtakuwa mchange wote hela biashara.
Ndio.
Yeye kamuonga demu.
Ndio kamunga demu hapo dakika ya mwisho demu kapita ndicho hata elewi.
Aya basi kaka itabidi kwanza uwe mstaarabu, unajua eh?
Ndio.
Kila mtu anakosea. Haya kaka. Wewe kipi kilichokufanya hadi haraka haraka tu pupu ukatoa 400,000 kwenda kumuonga demu ambaye hata umjui, hujawahi kumuona, umesha tu kuona picha. Usikuta hata hiyo picha sio yake, ameiweka tu.
Da, nakwambia ni huwezi amini, yani alimpagaisha kwa jinsi alivyokuwa mzuri, yani nikajikuta tulikuwa tunawasiliana vizuri, tuna chat, tulikuwa ni kama wapenzi yani. Japo nilikuwa si hatujai kukutana. Ila tulikuwa tuna chat tu kama kimahusiano, kimapenzi.
Ah, je kaka, hivi ukimpigia sasa hivi anapatikana?
Ashani block, yani toka nilivyomtumia laki nne kimakosa ashani block, afu hela ndio hii tulichanga na mwanangu tunafanya biashara kule Mbezi. Ni hela yetu tulikuwa tunachanga biashara ni kama hivyo, sasa hivi hapatikana, ashani block hata kwenye simu yani. Yaani hata sieleza sisi mnanisaidiaje ndugu yangu mimi. Mtu mwenyewe yani hata sielewi hapa nasaidiwaje.
Asa kakaangu, kuna swali nataka nikuulize. Ulimtumiaje mtu hela ambaye mtu hata umjui, hujawahi kumuona, unaisha tu kumuona kwenye picha? Kipi kilichokufanya hadi ushawishike kumtumia hela mtu ambaye umjui?
Da, ndo basi tu yani kutokana na jinsi maelezo yalivyokuwa tunachati, tulikuwa tunachati kwa mahusiano, nikajikuta tu hivyo nimemtumia hela kwa nikimwamini, nikawa nimemwamini kwa dhati yani. Kumbe mtu mwenyewe da nikajikuta.
Kwa hiyo alikuchanganya.
Ndio hivyo nilikuwa nampenda, ni mzuri. Si unaona mtu mwenyewe hapa, yani mimi nilitokea kumwamini kutokana na chati kimahusiano, kimapenzi.
Nataka nikuulize swali lingine. Kwa nini ulimtumia hela na nini lengo lako la kumtumia hela ili aje?
Da, nilikuwa nimemtumia ile kwa ajili kwa sababu chatting tulikuwa tuna chat ni kwamba tulikubaliana kabisa atakuja tuishi wote. Kwa sababu huwa tulikuwa tunaitana kipenzi, mai, nilikuwa nimejiaminisha kama hivyo yani.
Brother pole, huo ndo wanaume gani?
Pole sana kakaangu, pole.
Gani huyu anazingua huyu?
Ndio maana hamna,
Pole.
Hata demu atawaamini vipi demu hapa mtandao
nitakuja nikulipe tu. Ndio maana naambia ndugu yangu nitakuja
Pole pole
hiyo?
nimlipe.
pole pole.
Mimi nitakuja nikulipe tu hiyo
Taratibu ili tukae tumalize kama ni
Hakuna hicho kitu mwanangu,
hela.
wanaume.
sikiliza.
Umesikia? Mimi nitakuja tu nikulipe kaka hela yake.
Asa
Ndio maana
Utanilipaje langu lini lini?
Familia taratibu.
Lini utanilipa langu?
Embu jamani, mimi kama kameramani mimi naona basi mngetulia hapo ili tujue tunalisuluhisha vipi. Sawa, jamaa kakosea, katuma hela kimakosa, lakini haipaswi kugombana hivyo. Kama mkitulia hapo mjadili, labda mnalipana vipi au inakuwaje kuwaje mpaka mnatatua tatizo lenu labda. Au wewe unasemaje brother ambaye unamdai?
au unasemaje kakaangu?
Mimi hapa mimi dakika ya mwisho mimi anigee langu nipite hivi. Yaani tunaachana wazima, yani sitaki longolongo
Asa kakaangu,
ndio maana nikwambia huyu ni mwanangu, mimi nitakuja.
wala nini.
kaka nyamaza, kaka nyamaza. Asa kakaangu kashakwambia hivi, kwa sasa hivi hana hiyo hela. Hawezi kumpa mtu muda kidogo akaweza kutafuta hela yako kuhifadhi na kukurudishia.
Na kipia nampatia demu yeye hela alikuwa anafikiria vipi yani hiyo demu kipindi na
Kakaangu ashakwambia alikosea kutuma hela. Alikosea kutuma hela. Ashakwambia alikosea.
ndio.
Baada ya kutuma 20,000 sio 35,000 akamtumia ngapi? 400,000. Na unavyoambia hajafanya makusudi kwa sababu demu anapigiwa simu afanyaje hapatikani. Ina maana kazima simu na kamblock pia. Umeelewa?
Ndio nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo kakaangu.
Kwa hiyo ndio hivyo, naomba tu naomba sawa na makosa, ndio maana nikasema naomba msaidie kuniombea kwa ndugu yangu kwamba nitamlipa, nimfanya ni makosa, si unajua tena ni ujana huo.
Lakini huyu Hamisi naye pia, Hamisi wewe una makosa na wewe.
Yaani kwamba ni kitu nimekifanya ni makosa kweli, nimekiri.